Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais alipoingia, cha kwanza alikaa na watu wa airport, watu wa shirika la ndege, na kuwauliza ni kwa nini nchi hii tumekosa ndege. Mkurugenzi wa shirika la ndege akasema nchi hii hatuna uwezo wa kununua ndege. Kwa ndege tulizonazo tunazikodisha kutoka South Africa, kwa tunachokipata tunapeleka South Africa na masalia machache tunayatumia ndani ya nchi yetu. Lakini rais huyu wa wanyonge akasema no, haiwezekani tukawa tunawafaidisha nchi za wenzetu. Mheshimiwa Rais akaamua kutumia pesa za ndani kuagiza ndege za kwetu wenyewe. Kwa mara ya kwanza tukaletewa Bombardier tatu. Bombardier zilipokuja, ndugu zetu watoto wa mama wa kambo, naongelea vyama vya upinzani, wakasimama. Ndege gani hizi? Tumeletewa ndege zina mapanga, ndege si za namna gani, ndege za zamani. Mheshimiwa Rais huyu, rais wa wanyonge, msikivu sana, pamoja na kwamba wale ni watoto wa mama wa kambo, lakini Mheshimiwa Rais akasema okay, ndege zina mapanga sio? Tujakaa sawa, ikaletwa kitu ambacho Afrika nzima kiko Tanzania peke yake, Dreamliner. CCM oye! Kwa rais alipoleta Dreamliner, ile mashine inabeba watu 360. Ilipoanza kunyanyuka hapa, ikatua Mwanza, ikatua Arusha. Hawa ndugu zetu hawakosi jambo. Wakasema tena hili ndege kubwa likitua milioni 60, likipanda milioni 20. Rais wetu msikivu akasema sawa, Dreamliner leo tunaipiga Mombasa, tunaipiga Dubai, inaenda China ambako mnasema iende masafa marefu, inakwenda tuletea kipato. Lakini bado Mheshimiwa Rais aliwasikiliza. Hatujakaa sawa, tukaletewa kitu kingine kinaitwa Airbus, watu 160. Ilipokuja Airbus, hawa wapiga kelele, hawa wapiga kelele, watoto wa mama wa kambo, na waongelea upinzani, CUF, Chadema, ACT na vyama vingine vyote vya kihuni, tunawaona kwenye ndege. Hujakaa sawa, unamuona Lipumba kwenye ndege. Hujakaa sawa, unamuona Mbowe kwenye ndege. Hujakaa sawa, unamuona Zitto. Sasa hawa ndugu zetu wanataka nini? Kwa ndugu zangu wana wa Chama cha Mapinduzi, ninachotaka kuwaambia, msisikilize kelele za watoto wa mama wa kambo. Kazi yetu ni moja, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuchapa kazi usiku na mchana. Na nimependezewa na kazi hii naiona Chang'ombe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, hongera sana mzee wangu. Haya ni matunda makubwa mnayoyafanya Chang'ombe. Na mimi niwaambie, uwepo wenu hapa msije mkafikiri kwamba Mheshimiwa Rais haoni. Mheshimiwa Rais anayaona yote tunayoyafanya. Ndio maana wako vyombo vya habari hapa. Haya yote tunayozungumza yanaondoka, yanakwenda. Mheshimiwa Rais usiku akikaa anaangalia vijana wake tunafanya nini. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, Temeke tupo sawa sawa. Jumuiya ya vijana inafanya kazi pamoja na hizi changamoto ndogo ndogo hizi tutazimaliza ndani, lakini vijana hawa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Temeke inakuwa ya kijani kweli kweli. Waheshimiwa viongozi, rais huyu huyu akasema haiwezekani nchi yetu leo Tanzania ndio ya kwanza kwa Afrika kuwa na gharama kubwa za umeme. Nchi ya kwanza kwa Afrika Tanzania kuwa na gharama kubwa za umeme. Mheshimiwa Rais alipozunguka Kenya, Uganda, Rwanda, akawa anafanya research, akakuta wenzetu wanalipa gharama za umeme ndogo sana. Rais huyu wa wanyonge akasema no, haiwezekani, wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Mheshimiwa Rais akakaa na wizara mbalimbali, Wizara ya Maliasili, Wizara ya Viwanda, akawaambia kwa nini tusichimbe bwawa kubwa la kisasa ili tuzalishe umeme ambao utakuwa wa gharama nafuu kuliko nchi yoyote Afrika. Kama mliokuwepo pale Tazara mlisikia rais anaongea kwa uchungu, anasema wengine wakasema tukiweka bwawa wale wanyama watakimbia pale Selous kwa sababu ya wanyama. Rais akasema wanyama ni bora mnaona.
Rais akasema neno moja tu, tutajenga na umeme utapungua. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, bwawa kubwa la Stiegler's Gorge ambalo sasa hivi tumelibadilisha jina linaitwa bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa kwa kasi ya ajabu. Kwa baada ya mwaka mmoja umeme utaenda kuwa ni wa bei rahisi kuliko kawaida, kuliko nchi yoyote ya Afrika.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.